Tutaenda kukumbushana ujumbe ambao Bwana microphone leo zina ukorofi au zinawaogopa kina Tuyogope, maana nyuso zao mara nyingine zinatia mashaka. Ujumbe wetu wa leo tutajikumbusha kuhusiana na ujumbe wetu wa leo, tutaenda kushirikiana maneno ya Mungu kwa ujumbe unaosema hatari ya kushika mapokeo. Bwana asifiwe sana. Hatari ya kushika mapokeo ndio ujumbe wetu wa leo. Naamini Bwana Yesu atatusaidia. Bila shaka mara kwa mara umesikia mahubiri mbalimbali au hata ukisoma kwenye Biblia habari ya mapokeo inaongelewa, na nyakati mbalimbali Yesu akiyakemea, na baadaye alikuja kuibuka Mtume Paulo ambaye aliyazungumzia kwa urefu sana akiyakemea. Bwana asifiwe sana. Tutaona vipengele mbalimbali, tajitahidi kwamba habari ya mapokeo imeongelewa mara nyingi sana katika neno la Mungu, hasa nyakati za Agano Jipya, Yesu akiyakemea, na pia baadaye Mtume Paulo katika mitume wa Yesu aliyaongelea sana katika nyaraka zake mbalimbali akiyakemea. Tutaona vipengele vya kukumbushana kuhusu habari ya mapokeo na hatari zake. Tutaona maana ya mapokeo, maana neno fulani linaweza likazoeleka tu kutamkwa mapokeo, lakini pengine hata mtu anajiuliza kwamba lina maana gani. Tutaona pia kipengele cha dalili za mtu anayefuata mapokeo kwa ufupi, na mwisho tutamalizia hasara za kuishi kwa kushika mapokeo. Bwana asifiwe sana. Basi kabla ya kuendelea sana, naomba mmoja tusomee, japo microphone hazijakaa sawa. Bwana tusaidie sana. Ninaomba mmoja tusomee neno la Mungu, tuone mfano wa mtu mmoja, naye ni Paulo, yeye akijiweka wazi namna alivyoishi kabla ya kumpokea Kristo. Bwana tusaidie sana. Fungua Biblia yako, soma Wagalatia sura ya kwanza. Utaona hapo mstari wa 13 hadi wa 17. Aliyepata pengine atushirikishi. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17. Basi kama hajapatikana wa haraka, nitasoma hapa mwenyewe. Inasema hivi: maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Bwana tusaidie sana. Mtume Paulo baada ya kumpokea Yesu anafunguka hapa habari ya maisha aliyoyapitia hapo kabla. Amejieleza wazi namna ya mwenendo wake hapo kabla, akikiri kwamba aliliudhi kanisa, na si kuliudhi tu kupita kiasi, yani zaidi ya kiwango. Hakuishi hapo, akasema kwamba akaliharibu kwa namna mbalimbali. Akaendelea hapa anaeleza kwamba alikuwa nayo dini wakati huo, kipindi analiharibu kanisa. Dini yake anahitaji hapa, alikuwa yeye anafuata dini ya Kiyahudi. Anasema kuliko wengi wa hirimu yake. Neno hirimu limetafsiriwa kama watu wa rika lake. Bwana tusaidie sana. Wale wa Kiingereza wanasema age group. Wale watu wa kizazi cha kulingana na yeye, aliwazidi sana kwenye uharibifu huu, na kwamba katika ile dini alikuwa amebobea zaidi ya walio wengi. Bwana tusaidie sana. Alijitahidi sana huyu mtu kuyashika mapokeo ya baba zake. Pamoja na kuyashika hayo mapokeo, alijikuta ni msumbufu kwa habari za Kristo. Bwana tusaidie sana. Mpaka akaliharibu kanisa kwa namna moja au nyingine. Ukisoma habari za mambo ambayo Paulo aliyafanya, utasoma mwenyewe katika Matendo ya Mitume sura ya 8. Kanisa lilipitia mateso mengi, kanisa la kwanza. Na Paulo mmoja wa Wayahudi akawa akichukizwa sana na habari za Kristo. Akapanga safari kwenda hivyo basi kuwakamata na kuwafanyia vile ambavyo sheria ya Torati inawapasa kuwatendea. Bwana tusaidie sana. Akiwa njiani, mara akapigwa upofu wa Bwana, akikutana kizuizi cha mwenye mamlaka. Na ndio hapo ukisoma utakuta muujiza wa wokovu wake ulipopatikana. Kabla sijaendelea sana, tunaposikia neno mapokeo, maana neno mapokeo kwa Kiingereza wanaitafsiri kama traditions. Kwenye kamusi mbalimbali wanalielezea kama ni mila na desturi za jamii fulani zenye kurithishwa kutoka kizazi hata kizazi, au ni desturi za namna fulani, mazoea au tamaduni zilizowekwa na kuaminiwa na kurithishwa toka kizazi hata kizazi. Hata hivyo, kuna mapokeo mazuri na yapo mapokeo ambayo si mazuri kwa ufalme wa Mungu. Katika mambo ambayo hurithiwa katika kuishi kwetu, katika tamaduni zetu, unaweza ukakuta kwa maisha ya kawaida mtoto hurithi mara nyingine lugha ya wazazi ambayo amekuta wanaongea. Ni jambo zuri ambalo humuunganisha katika maisha yake yote la kuwasiliana na wengine. Na wengine hujaliwa hata anaweza akajifunza lugha hata zaidi ya 7 za kuweza kuwasiliana. Tunakuta pia kwenye Biblia tukielekezwa au kuonywa Kwa habari ya mapokeo, na zaidi sana yale mema, ni kwamba tufundishe mafundisho, tufuate mafundisho ya waliotutangulia. Bwana asifiwe sana. Ule mwenendo mwema ambao waliotutangulia waliufanya ndio mapokeo mema ambayo tuyafuate. Bwana tusaidie sana. Mtume Paulo akawa amekutana na neema ya wokovu kwa kutokewa na nguvu za Mungu akiwa kwenye safari ya kwenda kufanya uharibifu. Tuone kwamba yapo mazingira ya aina kama mbili ambayo mtu anaweza akakutana na neema ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Kuna la kwanza, kuna nafasi ya wokovu kutoka katika makazi ya makuzi ya wazazi wasiookoka. Bwana tusaidie sana. Hata hapa tuko namna mbili ya tunaojumuika. Kuna makuzi mbalimbali ambayo tumepitia hata kupokea wokovu. Kuna waliotoka kwenye familia za watu ambao hawakumpokea Kristo, wakaipata hii neema kubwa ya kumpokea Yesu. Nami nasema ni neema kubwa sana kwa mtu kupata wokovu kutoka katika familia za watu wasiomjua Mungu. Bwana tusaidie sana. Ambapo mara nyingine mtu wa aina hiyo aliyempokea Yesu, aliyepata neema hiyo ya kumpokea Yesu, mara nyingine huonekana kama kwamba wokovu alioupata yeye ndio wokovu halisi kuliko mwingine wote, kutokana na mazingira ya maisha aliyopitia. Na mara nyingine unaweza kukuta kwenye familia hiyo ni mtu mmoja tu alipata hiyo neema. Bwana tusaidie sana. Na mara nyingine ikaonekana kwamba mtu kama huyo ndiye aliyeupata wokovu halisi au ule wa kweli kweli. Bwana tusaidie sana. Mazingira mengine ni nafasi ya wokovu kutoka katika familia za wazazi waliookoka. Bwana tusaidie sana. Kama nilivyosema, tuko jamii za aina mbalimbali. Wengine waliopata neema ya kupata wokovu kupitia pengine wazazi ambao walishampokea Yesu hapo kabla. Na Mkristo huyu iko bahati sana kuzaliwa katika familia hiyo na kulelewa katika familia ya waliookoka. Iko bahati kwa mtu huyo. Lakini hata hivyo, bila kuchukua juhudi za makusudi, si rahisi sana kutunza wokovu ambao umeupata kwa kulelewa makuzi ya Kikristo. Ipo hatua ya mabadiliko ya mpasa huyo mtu aichukue, ndipo afikie viwango vile vya kumjua Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Bwana tusaidie sana. La sivyo, yanaweza kubaki kuwa ni mazoea ya namna ya kujinyenyekeza mbele ya wazazi waliomlea. Bila kuchukua hatua ya toba binafsi au kuchukua juhudi ya kutafuta uso wa Mungu, sio rahisi kwa mazingira ya mtu huyu kufikia wokovu wa kweli. Bwana tusaidie sana. Kuna jambo ambalo nyakati zangu mimi ni mmoja wa wale waliozaliwa na kulelewa kwa wazazi waliompokea Yesu hapo kabla, na ikafika.